Uhai wako uko mikononi mwa Mungu, na Mungu amekuacha katika siku hii ya leo ili ukapate kurudi na kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Dunia hii na kila kitu kinapita, na mambo yake yote na raha zake zote zinapita. Ole wangu, ole wako unayesikiliza neno hili na kulipuuzia. Tumuombe Mungu akapate kutusaidia. Sababu ya sisi kutokuangamia, sababu ya ulimwengu huu, japokuwa ulimuasi Mungu, lakini bado haukuangamia mpaka sasa upo, umepewa nafasi tena, ni ili tugeuke tutende mapenzi ya Mungu. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tutajifunza habari mbalimbali zinazomhusu Mungu, habari mbalimbali zinazohusiana na maisha kwa ujumla wake. Mimi naitwa Judy, karibu na tuombe. Baba yetu, tunaomba ukatawale maongezi haya, nisinene mimi Baba nikawe chombo tu, lakini yakatoke kwako kwa jina Yesu Kristo, amina. Katika kitabu hapa nina Biblia yangu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 7 na 8 linasema, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Fungu la 8, bali kwa sababu Bwana anawapenda. Bwana amekuacha wewe, Bwana ameniacha mimi, Bwana amenichagua mimi, Bwana amekuchagua wewe. Si kwa sababu wewe ni mzuri sana, au si kwa sababu mimi ni mzuri sana, au nina akili sana, au nina chochote ambacho ni kizuri zaidi ya watu wengine, au zaidi ya kwamba alituchagua sisi katika ulimwengu huu, si kwa sababu alishindwa kuumba mwanadamu mwingine, hapana. Ila katika fungu la 8 katika Kumbukumbu la Torati 7:8, katika Kumbukumbu la Torati 7:8 anasema, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuitimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Kwa hiyo siku hii ya leo katika video hii, swali langu, je, mimi ambaye nipo hai, je, wewe ambaye upo hai mpaka sasa, Kwa nini Mungu amekuacha hai? Kwa nini Mungu ameniacha hai, amenipa pumzi mpaka leo hii ninavyoongea hivi? Kwa nini? Tukaja tukaona kwamba si kwa sababu sisi ni wema sana, hapana. Sio kwa sababu sisi tuna ujuzi mwingi kuliko waliokufa au waliolala mauti, hapana. Ila kwa sababu Mungu ametupa nafasi nyingine ya sisi kutenda mapenzi yake. Ni nafasi yako wewe unayenitazama ya kutenda mapenzi ya Mungu katika kila sehemu uliopo. Kazini kwako, nyumbani kwako, unapotembea, unatakiwa umwakilishe huyu Mungu ambaye anashikilia uhai wako. Mimi ninayeongea hapa ninatakiwa nimwakilishe huyu Mungu aliyenipa nafasi ya kuwa hai siku hii ya leo. Pale ambapo Yesu alimwambia Petro kwamba Petro, unanipenda? Basi kama unanipenda walishe kondoo wangu. Hili lilikuwa ni agizo la Kristo juu ya Petro, lakini ni agizo la Kristo juu ya kila mwanadamu anayesikiliza, kila mwanadamu ambaye Yesu Mungu wetu ndiye anayeshikilia maisha yake. Mpendwa, maisha yako bila Mungu hayana maana. Hata waganga tunaowaendea au waganga tunaodhani kwamba watatusaidia, watu wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, hao waganga wenyewe uhai wao uko juu ya Mungu. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda kwenda kuabudu kiumbe kilichoumbwa na Mungu, tumrudie tena Mungu na kumwomba Mungu atusamehe. Tumrudie tena Mungu na kuomba tena Mungu akapate kufanya makao ndani yetu ili tukatende mapenzi yake. Muda hautoshi, Yesu anarudi. Yesu anarudi, mpendwa unayenitazama. Na usipojisalimisha maisha yako kwake yeye, ninayeongea mimi nisipojisalimisha maisha yangu kwake yeye, basi tutakuwa hatuna tumaini lolote. Kwa hiyo leo nimekaa mbele ya kamera hii kuongea na wewe ambaye sikufahamu wala hunifahamu, lakini tumekutanishwa na hii mitandao ya kijamii. Mungu anakuita ukafanye kazi yake. Mungu anakuita ukalitangaze neno lake. Mungu anakusihi, kuna kitu amekiweka ndani yako ambacho kinatakiwa kitende kazi yake. Huenda ni biashara amekupa ambayo inatakiwa biashara hiyo ijenge ufalme wa Mungu. Huenda wewe ni mwalimu, katika ualimu wako unapofundisha unatakiwa ufundishe kwa misingi ya Mungu. Huenda wewe ni mchungaji, unatakiwa uchunge kondoo wa Mungu katika misingi ya Mungu na si kujinufaisha. Huenda wewe ni yoyote yule ambaye unafanya kazi yoyote ile, hapo unapofanya kazi, je, unamwakilisha nani? Je, unamwakilisha shetani au unamwakilisha Mungu wa mbinguni? Hivi karibuni historia inaenda kufungwa, Kristo anarudi. Tumejiandaaje kumpokea Mungu wetu? Maisha yetu je, tumeyakabidhi kwake au tunazidi kutanga na kuvutwa mbali na mivuto ya dunia hii? Mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, mivuto ni mingi. Watu tumedumbukizwa katika mashimo ya kupenda vyakula na anasa za dunia hii. Watu tumeshindwa hata kukaa na kufunga na kumwomba Mungu na kusikiliza sauti ya Mungu. Badala yake tumekuwa tukipenda vyakula, vyakula vimetufunga sana. Watu tunakula mpaka tunapitiliza. Lakini huenda ni mambo ya kutafuta pesa na anasa za dunia hizi. Watu tumekuwa tumesahau kwamba kuna siku iliyotengwa na Mungu. Siku ambayo Mungu alisema katika siku sitafanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo unatakiwa uache kila kitu. Lakini je, katika siku hiyo uliacha kila kitu na kukaa kumsikiliza na kuongea na huyu aliyekupa uhai, huyu anayeshikilia uhai wako? Au umefanya mambo yako na kusahau na kudhihaki, na hata wengine wanadhihaki na kutukana jina la Mungu? Mpendwa, muda umefika sasa wa kuacha unachokifanya au kufanya unachokifanya, lakini kufanya katika mapenzi ya Mungu. Tuombe. Baba yetu, tunasema asante kwa kutupenda. Fungu lako la Kumbukumbu la Torati linasema kwamba sio kwa sababu sisi ni wengi au kwa sababu tuna akili sana, hapana, ila kwa sababu umetupenda na unatamani kile ambacho uliahidi baba yetu wa imani Ibrahim kitimie ndani ya maisha yetu. Basi yakatimie mapenzi yako. Yule ambaye ataamini neno hili, Mungu mtumie kwa kazi yako. Mbariki anayenisikiliza, tubariki wote kwa jina Yesu Kristo, amina. Basi ukapate kuwa na siku njema. Usisahau kwamba mimi ninaitwa Judith. Asante sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwaheri.